Alexander TV for professional update.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano pande shabu pande chumo kistuka mfupa ona. Na hapa na Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Bimdada Chocolate au vipi? Leo kwenye exclusive Alexander TV Online nimewasogezeni, tunahitaji tupige mastori mbalimbali kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hapa nyumbani kwetu kikimhusisha Bimdada Chocolate pamoja na P-Boy Striker akiwepo Dikirili pamoja na Kizuboy Obi au vipi? Leo tutakwenda kujua ukweli wote kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakihusisha wasanii hao watatu pamoja na Bimdada Chocolate. Vipi hali?
Poa.
Unaendeleaje?
Naumwa.
Unaumwa? Ah, pole sana. Shida nini sasa?
Mafua.
Mafua. Ah, pole sana.
Asante.
Vipi dawa unazingatia?
Ah.
Hapana. Au unaponaga bila kutumia dawa?
Ah, sitaki kunywa vidonge.
Hutaki. Ndio, ya. Kwanza pole sana.
Asante.
Ndio. Ya, na pia tungetamani kuzungumzia kuhusiana kwanza na kazi zako. Mpaka sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Yani wale wafuatiliaji wanaelewa.
Ndio.
Wanajua ninachokifanya. Kwa wale ambao sio wafuatiliaji, sina cha kuambia.
Au ndio. Hauna cha kuambia. Ndio. Labda mpaka sasa hivi misimamo yako ya kazi imeishia wapi?
Mimi niko kazini. Niko kazini sasa hivi ya timu Kizazi Kipya Jackson na tuna.
Bado mnapika vitu? Mnawapikia?
Lazima tuwapikie watu wale.
Ndio. Lini kazi zinaanza kuachia?
Hivi karibuni tumeona tayari tumeshamaliza mzigo mwingine, muda wote watauachia.
Ndio. Ndio. Ya, sawa. Na labda tuzungumzie kwanza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kikikuhusisha wewe pamoja na baadhi ya wasanii watatu hapa nyumbani kwetu. Tungetamani tujue, tulikuona ulikuwa siku fulani na Obio Brand kwenye photoshoot kule na tukafanikiwa kupiga na exclusive interview, lakini hatukuelewa mpaka sasa hivi Chocolate na Obio Brand uhusiano wenu uko vipi mpaka sasa hivi?
Yaani ina maana nyie mmelazimisha mpaka yani sijui ni yani hata sijui niseme nini.
Watu wanataka kujua.
Watu wakina nani? Watu wakina Aya.
Mashabiki.
Sasa mimi cha ajabu kwani kilichofanyika ni kipi?
Tulifanikiwa kupiga na mastori na Obio, anasema kwamba wewe ni mtu wake. Yaani ingawa ipo kimya kimya uficho, lakini ni mtu wake. Akikutaka akupata.
Sasa mimi nitakuwa mabwana wangapi? Unajua sometimes mimi hata sielewi. Alafu hususa wewe. Wewe unachangia sana kunivuruga vuruga sana na watu ambao wananifuatiliaga huko mitandaoni. Unachangia sana sasa hivi nakuwa natukana tukana ovyo na watu. Wewe ndo sababu. Nimepiga picha labda sijui ama tumepiga picha anafanya promo ya nyimbo yake umeyabebelea. Nimeenda zangu photoshoot kupiga picha, tumekutana na P-Boy tumepiga picha umeyabebelea. Haya. Huyo naye mwenda wazimu huko tumevurugana, umeanza kuingilia kati. Jamani mimi sitaki. Sitaki.
Ndio. Yeah, labda kwanza tuzungumzie pia kuhusiana na swala la P. Vipi Chocolate watoka na P?
Bana.
Watu wanataka kujua. Hii hapa sio kwamba tumeleta ushushushu, hamna. Mashabiki wanataka kujua.
Yaani nyie tatizo nyie ni waongo sana. Nyie ni waongo. Sote mmeleta ushushutu, nyie ni waongo. Umeona? Unajua mtu bora tu una mtu anakuwa anajisikia mwenyewe kuongea vitu vyake yeye mwenyewe, lakini yani nyie mnalazimisha lazimisha vitu tu viwe vile ambavyo mnataka nyie. Yani ili mradi msikose mambo yenu. Hamjui sasa nyie mambo yenu ambayo mnayalazimisha, sometimes mnaweza mkajua mnatuharibia kiasi gani. Haya, huyo P unang'ang'aniza, oh sijui unatoka na P, hivi na hivi. Pia na mke wake kule. Mmesikia mimi nina mme. Haya, hao wanajipandisha pandisha hivyo. Hawajui kama wananiharibia na mimi kwa mtu wangu huko. Yaani mpaka nafikia kupaniki, ina maana mahusiano yangu mimi yanayumba kama meli baharini karibu ya zama.
Ndio. Labda tungetamani kujua Chocolate anatoka nani?
Wala sasa nikawaambia hata mfe.
Labda tu.
Yaani hata ujining'inize sasa hivi ujinyonge, mimi nitachukua tu kamba nikauze, lakini siwezi kukuambia.
Hawezi kuniambia. Ndio. Ya, labda kuhusiana na vipi kuhusiana na nani na Dikri?
Kafanyeje?
Diki jana.
Nini?
Diki.
Kafanya nini?
Ulikuwa naye kwenye mahusiano? Maana tuliona posti zile zikisambaa, afu uliziposti mwenyewe maongezi yako na Diki, afu kuna caption pale ulikuwa umeandika unasema sijui mwanamke ni gharama, ukishindwa kugharamia wenzio watagharamia. Vipi hapa katikati wewe na Diki kulikuwa nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Alinikera.
Okay.
Alinikera. Japo na watu baadhi ya marafiki zangu wananiambia oh sikufanya vizuri, sikufanya vizuri. Yaani yeye ndo alitaka ni posti. Yeye ndo alotaka, kwa sababu kama mtu unakuwa unajaribu kuingilia vitu ambavyo havihusiani na wewe, lazima ni panic. Umeona? Haya, yeye yule na mtu wangu. Umeona?
Ndio.
Haya, Kaanza kunitumia message, oh sijui nini tusameane, kwa nini sijui umeposti picha huko na P. Zile picha zilikuwa ni za kwangu, gharama kwanza ilikuwa ni yangu, haikuwa ni ya P. Mimi ndo nilikuwa mwenye picha zangu na sikuwa kwenye ratiba ya kupiga picha naye. Umeona? Kwa sababu hili swala, unajua hata siku zile kuna picha zingine ambazo nimeposti siku hizi mbili.
Ndio.
Nilipiga juzi, nilikuwa location na Kabaisa. Kabaisa mwenyewe ananiona anashangaa sana, bwana, nyie vipi zile picha zimekuwa serious? Niniambie Alexander mama kunichonganisha, haina shida. Maana ndio alichokuwa nakitafuta, poa.
Hatujatonganisha baba.
Ndio jinsi ilivyo, kwa sababu hata Kabaisa mwenyewe anashangaa. Hatukukuwa kwenye ratiba ya kupiga picha na P-Boy. Mwana ambaye nilikuwa na ratiba ya kupiga naye picha alikuwa ni Kizo Boy, ndio tulikuwa tumeongea bwana. Tuingie photoshoot, tumepiga picha naye pia nilikuwa ninajua kwamba ataachia nyimbo yake ile ya Saida Karoli. Hivyo, lakini nyie mmezungusha mkayasonga mkafanya mnavyojua mkajishaua.
Kwa ilikuwaje kwanza mpaka ukapiga picha na P?
Kwani shida iko wapi? Kwani hata wewe nikwambia bwana fulani njoo tupige picha vibaya? Sio vibaya, mimi sikuona kama ni kitu kibaya, ni jambo la kawaida.
Ndio.
Ni jambo la kawaida.
Jana katika pita pita zangu hapo kwenye mitandao ya kijamii nilifanikiwa kuona status ya kwake P-Boy Striker au vipi? Anasema Dick Real kaachika alafu huko ana panic. Vipi kwani? Alafu akawa amemalizia kusema hapa, akawa amemalizia kwa kusema kwamba mbona mwenzio nimeachika, eh? Mwenzio nimekaza. Acha hizo. Yaani ameachika alafu amekaza. Sasa tungetamani kuelewa labda kauli hii ya P ilikuwa inamaanisha nini kumwambia Dick Real kwamba akiachika panic.
Mimi sijui. Mbona mimi sijaona hivyo hiyo?
Eh?
Sijaona.
Haujaona? Kwa hiyo wewe ule kutoka na P alafu pia anakuwa kama vile anamwambia mshikaji wake mbona sisi tumeachika kitu tumekaza.
Kwani mpaka mimi? Kwani hawezi kuachika na mtu mwingine kwa akasema na yeye aliachika akakaza? Acheni kunibambikiza bwana. Mbona mko mnanatisha kwenye vitu ambavyo mimi sivielewi jamani?
Yeah, tuzungumzie pia kwanza kuhusiana na zile picha ambazo uliposti, screenshot ya maongezi yako kati ya wewe na Dick Real. Chanzo kikubwa cha kusababisha mpaka ukaanza kuposti zile yale maongezi yenu wa kipindi ambao mlikuwa mnabebana mnatupiana vijembe ilikuwa nini?
Kwanza Diki ana kierere. Umeona? Ana kierere. Sasa mimi wanaume wenye kierere, umeona? Anakuwa na kierere sana yani. Yaani sijui hata niweze nikasemaje yani. Umeona? Kutokana na ukierere wake ndio maana niliamua kuziposti. Haya, imagine kwanza nyie kwanza hata hivyo kwanza mimi kwanza tunatakiwa tu tunaheshimiana. Umeona? Mliona jinsi alivyokuwa ananitupia maneno ya ajabu. Unajua mimi mwenyewe nakuwaga mwenda wazimu. Kwa maana nakuwaga mwehu, sisi wengine hatujui, tunatembea tushaga kufa, tunatembea tu, hatujui kwanza maisha yetu yalibaki wapi. Tunaishi tu. Hasa kama mtu nishakuwa kwenye mambo yangu, mimi mwenyewe maisha yangu nayajua mimi. Haya, naangalia naishije hapa ili mradi kujiweka vizuri na familia yangu ikae vizuri, alafu mtu anakuwa ananipanda panda kichwani like nguo yangu nilovaa no. Hivyo vitu mimi waga sifagili.
Diki anakupanda panda kichwani.
Ana kierere. Anatakiwa apunguze kierere, mwanaume hatakiwi kuwa vile. Mwana ndio maana leo nifanye kusudi nichukue zile screenshot ni post kwa sababu ndo alichokitafuta. Si alitafuta tu limradi aonekane na yeye nini anaachwagwa ile basi maex wake washangilie, maana ndo anataka kuona hivyo.
Wewe kusema neno la kuachwa ina maana kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano sasa alitafuta kuachika sasa wewe kama umwache ili umpost au vipi?
Washangilie. Yaani yeye ndo alianza kuingilia ingilia vitu vyangu. Yeye amenitumia message yo hivi na hivi, hakuna kauli ambia haya. Bwana. Haya masuala yako unayozungumzia na mimi haviendani kwa sababu wewe sio size yangu. Maana unajua sisi wengine mimi nipo kama mnavyoniona, lakini waga sipendi vitu vya ajabu ajabu. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hali, yani kuna maneno na vitu ambavyo vilikuwa navifanya vilikuwa vinasababisha yeye kuniharibia mimi kwa upande mwingine kwenye mahusiano yangu.
Ndio.
Ndio maana mimi kupanic. Baada ya kumuona namuelekeza hataki kuelewa, ndo nikachukua zile screenshot nikaposti nikiwa na maana kwamba yule bebi wangu akiona basi itakuwa kidogo nitayasolve kwa kiasi fulani, maana nimeshajitetea sieleweki.
Ndio. Na pia tuliwahi kufanya exclusive na Obio Brand, alisema kwamba sijui Brother P alikuwa anakumendea mbenea mpaka message ambazo wewe na P mlikuwa, yeye pia alikuwa anakutumia kama vile za kukutongoza na kukuomba kwa kwenye mahusiano. Kizoboy Obio anazo. Vipi kuhusiana na hizi taarifa? Zina ukweli ndani yake au vipi?
Yeye Kizoboy mwenyewe ndo anajua yeye.
Yeye ndo anajua.
Anajua yeye, mimi sina hizo taarifa na wala sijui. Kwanza sijui anachokitafuta ni nini. Diki ana sijui ana mke, sijui ana mke wake huko. Haya, P-Boy naye ana mke wake huko. Si watulie. Haya.
Obio ana mke sasa.
Huyo kwa hiyo sasa kama ana mke, alisikia mimi nimetangaza nataka kuolewa au nina bango natembea nalo kichwani kwamba hapa mimi natafuta mme jamani.
Haikuwa hivyo. Ndio.
Wenyewe wana mafamilia yao watulie. Basi.
Kwa kufuatana na kauli zako nataka kumaanisha kwamba haujawahi kutoka na P-Boy, haujawahi kutoka na Dick Real na pia haujawahi kutoka na Obio Brand.
Sasa mimi hao wote wanaume wote nawapanganisha kwa sababu gani? Mnaonaje yani? Yaani nina hizo afya ninazo kabisa. Twende kwanza taratibu. Mimi hiyo afya ninayo.
Labda kuna mtu anaweza akapanda akasema ah, mimi natoka na Chocolate ile alikuwa atoki naye, lakini katika wale labda kuna mmoja ambaye anatoka na wewe hapo.
Kajisikia. Yaani unaona mtu anaamua kujinadi, anasema kabisa oh mimi hivi na hivi. Kwanza mwanaume ambaye anayejinadi kuna nili kudeti na mwanamke, wewe mwanaume huyo mnatakiwa mumchunguze. Mnatakiwa mumchunguze, muangalie kwa jicho la tatu. Mwanaume hawezi kujinadi kuwa na mwanamke. Hapana.
Ndio. Okay. Neno tele labda kwa P-Boy la kumwambia kwa chochote ambacho unaweza kumwambia P-Boy labda kuhusiana na ile ambalo labda watu wanazungumza kusema kwamba wewe na P-Boy mnatoka.
Mimi nimwambie nini? Mimi nimwambie nini? Nimwambie. Yeye ndo anang'ang'ana ili mradi watu waongee kwamba tunatoka. Yeye ndo anang'ang'ana. Haya mpaka anaposti sijui kaachwa sijui na nini na nini na nini. Vyote vinamhusu yeye, ndio mkamalizane naye yeye huko. Mimi havinihusu wala nini.
Neno tele pia la kumwambia Obio Brand kuhusiana na hicho anachosema kwamba Chocolate huwa ni piskali na yeye mwanamke yote yule akimtaka anampata. Kwa hiyo inawezekana labda pengine mna date kimya kimya ile kwa sisi hatujui.
Sasa anatafuta sifa. Unajua watu wengine, unajua watu wafupi lazima wanapendaga, wana hali ya kupenda kujinyanyua yani. Yeah. Wao wana tabia za kupenda kujinyanyua, wasusunuke hata kwenye vigoda, waonekane katikati ya watu. Sasa mimi mtu kama mimi nitamwambia nini? Hey, atajua yeye. Anachokitafuta ni vile aonekane. Sasa wewe usijinadi kwa mwanamke ambaye hujui anagharamiwa na nani. Ni vitu vya ovyo. Wanaume wa hivyo wanatakiwa mwachunguze.
Tuangalie kwa upande wa pili. Au vipi? Neno tele labda kwa Dick Real.
Achana na mimi. Achana na mimi.
Achana wewe. Yaani ukisikia
Hapo aache kufuatilia maisha yangu.
achane na wewe afu ache kufuatilia maisha yako.
Ndio. Yaani aishi tu kivyake na masuala kunipanda panda kichwani sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi siogopagi mtu. Nadhani kaenda nikamwekea fujo nyumbani kwake na nikatukana kuanzia yeye na ukoo wake wote, ambaye mwachane na mimi. Mwekeni mtoto wenu chini, mumtulize. Haya, imagine sasa anajifanya anapanda, oh sijui nitakupiga. Haya, na mpenzi wangu mimi au na mchumba, tuseme tuachane tu masuala ya mpenzi. Na mchumba ambaye ana kitu anafikiria juu yangu. Labda tuna mipango ya kuwa watu ambao tumeoana, tuwe watu wawili, mwili mmoja, yani wanavyosema Waswahili. Haya, yeye sasa anaanza kujipanikisha vitu vya ovyo mitandaoni. Nitamtukana kuanzia yeye na mke wake na ukoo wake wote. Tena naweza nikatoka hapa. Yaani kama vile akili nimeziweka kwenye miguu. Nifike mpaka mwambie bwana, huyu ni mume wako huyu, muweke chini. Yaani mkusanyeni kama vipi, kama kuna bibi, kaongee na bibi wamweke chini mtoto wao, mweke kwenye kikao, amtulize. Ulitolewa mahali kwenu na mimi mamangu nataka atolewe, aletewe kitenge changu na mimi niwe mke wa mtu.
Aletewe hata kidogo kidogo.
Kwa hiyo sitaki karaha, mweke chini mume wako.
Ndio. Okay. Na tele la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda. Nawapenda sana. Isitoshe wasiache kufuatilia kazi zangu, lakini kuna watu wengi ambao wanajifanya hawanijui, wanajifanya hawanijui. Sasa kama wewe unajifanya unijui, vunga. Kwa yule ambaye anayenijua nitaenda naye sambamba.
Tena.
Wewe ambaye unijui, sasa wewe huyu demu anafanyaga kazi gani? Nafajiaga chooni kwenu. Kwa hiyo unataka nini? Basi.
Yeah, lakini pole pia kwa magonjwa.
Nimeshapoa. Kwanza mmeshakuja kuniharibia mood yangu sasa asubuhi, kwanza sijala. Kwa hiyo kama mmekuja kunivurugia siku, Mungu awabariki.
Sawa.
Na ikibidi mjenge. Ikibidi mjenge kwa ile ambalo mnalitafuta. Ikibidi mjenge na siku nikichukia nawe na kulamba vibao.
Ismakani kuna siku nitapigwa mimi.
Utanipiga. Yaani ndio hivyo. Yaani kama ndio hivyo nakwambia, kwa uongo wako mwanangu usipopunguza tutapigana.
Tunakuelekea kuna siku nitapigwa.
Na nyinyi si wanaume mtaacha mmenipiga na mimi na kalipanda kichwani. Acha umenipiga afu ndo uende. Maana sitokuacha uende ukunipiga kama nimekasirika. Sasa huo unoko wenu.
Utanipata pata.
Maana nyinyi ndo mnachangia sana kusambaza mahabari ambayo sijui anatoka wapi anaenda wapi. Siku nikichukia mtaacha mmenipiga hapa afu ndo muende.
Au vipi? Ah, Bimdala Chocolate leo kapani, au vipi? Ananiambia mpaka mimi nisipoangalia vizuri nitazabwa vibao au vipi?
Mtaacha mmenipiga alafu ndo mnaondoka.
Kazini leo kuna kazi au vipi? Hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano, pane shabu pane chumo kisuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na Chocolate au vipi? Tupiga naye mastori mbalimbali, ingawa kidogo kama yuko sawa amepanic fulani hivi kwa sababu Wengi naamini ya kwamba mmemzoea, lakini hayupo kwenye mudi ambao siku zote huwa anakuwa nayo. Kama ndo first time kutembelea hapo, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Nyuma kamera niko na International Boy, I mean Director Pichen, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.